Madarasa haitoshi, funding model hafifu. Tulikuwa na program ambayo hata ya kusaidia vile ya kupeleka watoto wetu katika mauniversity ilikuwa na matatizo. Hiyo changamoto yote sasa tumeyatatua. Walimu tumewaajiri 100,000 na wengine 20,000 tunawaajiri mwaka huu. Madarasa tumejenga, funding model sasa tuko na mpya, na nimetangaza juzi kwamba sasa serikali tumepeleka mapendekezo bunge. Tunataka ile funding model ambayo tumeifanyia kazi, tumeipiga msasa vizuri, ambayo sasa itawezesha kila mtoto wa Kenya aweze kusoma akisha kuwa placed na ile placing body, university, KMTC na TVET, waweze kupata pesa ya kutosha kuwasomesha, na hakuna tena mtoto atatolewa shuleni kwa sababu hana pesa ya kusoma. This is how we want to develop the nation going forward. Na hiyo itakuwa ni ya watoto wote wa taifa letu la Kenya, sio ya sehemu moja, sio ya jamii moja, sio ya pande moja, watoto wetu wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo hapa Kerio tumeanzisha ujenzi wa university, Kerio Valley University College. Nitakuwa huko hivi karibuni. Tumeweka pesa pale ya kujenga hiyo Kerio University. Kule Nandi, Koitalel University Campus tuliweka zaidi ya bilioni 1. Nitaenda huko kufungua kwa sababu iko tayari. Yetu hapa Uasin Gishu tunasukuma tuhakikishe ya kwamba hii sehemu yote elimu tunaweka mbele, kwa sababu hakuna nchi ilifaulu ikawa first world kwa ujinga. Inafaulu kwa watu tukipata elimu, tukihakikisha kwamba tuko na wasomi wa kutosha, so that we can have enough people to think for our nation and to carry our nation into the future. Nimesikia pia tumesema mambo ya Nyota, mambo ya biashara, mambo ya vijana kupata kazi. Hiyo kazi yote ya affordable housing, tuko na vijana huko wanafanya kazi zaidi ya watoto ama vijana 800,000. Tuliweka program ya Nyota, tutaanzisha Nyota Phase.